Hey ladies, let's talk. So, do you want to know why your man has changed? This is why. Kwa sababu tumekuwa na umatiangi sana. Yes. Like nikisema tumekuwa na umatiangi, you understand what I'm saying. Tumekuwa too serious in these marriages, especially married women. You become too serious. Life is never this serious. Too serious, too wifey, too boring, too comfortable. To an extent, mwanaume akipata tu kamwanya kutoka hivi, hata kumbuka kurudi. Let me tell you something, and this one I'll tell you for free. Men are very weak. Very weak. Do you want to know why? Mwanaume atatoka na intention za aende agonge arudi kwa bibi yake. But trust me, atatoka huko nje na ataenda apate mambo sivyo. Ataenda apate ala, kumbe huku ni kuzuri. Kumbe huku mambo ni matamu. Like, as a married woman, never let your marriage become a weak signal. Always stay connected. Always stay flexible. You know what I'm saying? Like, tumekuwa too boring kwa hizo nyumba. Too weak. You know, men are very weak. That's why you find out some men end up getting married to a second wife. Kwa sababu inaanza tu kama mpango wa kando. Inaanza kama mpango wa kando kidogo kidogo anashindwa kujitoa. Anazama pabaya, anaingia paingiwago, anashindwa kujitoa. So what am I saying? Life is not all, as a married woman, life is not all about going to work, coming back, doing house chores, getting kids to sleep. Unajisahau. Mnasahau huyo mwanaume hapo ndani kwa hiyo nyumba. Umekuwa too boring. Eh? Yaani umekaa wa kawaida, umejisahau. Umekuwa too comfortable.